Kulingana na utafiti uliofanyika miaka mingi iliyopita, wanasayansi waligundua kuwa jua huwa halihami sehemu ambayo lilipo, na endapo litasogea milimita 2 au 3, basi madhara makubwa yataweza kutokea katika uso wa dunia, kwani miale hii ya jua itaweza kuchoma na kuharibu kila kitu ambacho kiko katika hii dunia, ambapo ndipo utaitwa mwisho wa dunia, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitasalia. Pia wanasayansi wakasema ya kwamba umbali wa jua liliko mpaka hapa duniani ni miles nyingi sana ambazo haziwezi kumfanya mtu yoyote au kifaa chochote kuweza kuona umbali huo. Lakini jua huonekana ni kwa sababu linawaka, lakini pia jua ni moja ya jiwe kubwa ambalo huzalisha nishati asilia kutokana na mchanganyiko wa gesi zinazopatikana huko juu angani. Pia jua husaidia hata sayari nyingine kuweza kujizungusha katika mihimili yake, na hii ni kutokana na kutanuka na kuongezeka kwa mihimili ya sayari kutokana na joto kali ambalo linapatikana katikati ya dunia na kuunda mawimbi ambayo yanatengeneza nguvu ya mvutano na kuzifanya sayari ziweze kuelea hewani. Hivyo jua limekuwa kama nishati ambayo inazipatia nguvu sayari zote ziweze kuelea katika mihimili yake, huku sayari hizi zikizunguka jua. Pia kumekuwa na taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikielezea mwisho wa dunia ambao utatokana na jiwe kubwa kutoka angani kuja kuipiga dunia, huku tarehe husika ikiwekwa ni tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2020. Taarifa hizi za vitisho zimeweza kukanushwa na kampuni kubwa ya utafiti wa anga na vipimo vya kisayansi ijulikanayo kama NASA. Walitangaza jambo ambalo liliwafanya wengi kuwa na hofu na kupaniki, huku wakidhani ya kwamba mwisho wa dunia umekaribia, lakini kwa mujibu wa NASA wametangaza hali ya tafrani ambayo itatokea kutokana na jiwe kubwa kuhama sehemu ambapo lipo na kusafiri umbali wa maili 3,908,791. Jiwe hilo litaweza kuleta hali ya tafrani ambayo itatokana na msuguano mkali kati ya dunia pamoja na jiwe hilo, na sio kwamba itakuwa ndiyo mwisho wa dunia. Hivyo kampuni hii ya NASA inayohusika na uchunguzi wa anga imewaomba watu wasifuatilie taarifa hizo zinazohusiana na mwisho wa dunia. Pia wakaweza kuthibitisha hili kuwa jiwe hilo halitavuka mstari wa NASA ambao umewekwa kama alama ya kinga ambayo itakuwa ikielezea hali halisi ya anga na vitu ambavyo viko angani kutokana na misuguano ambayo inaendelea juu ya anga. Hivyo jiwe hilo halitaweza kuvuka mstari huu, kwani mstari huu ni maalum kuonyesha mipaka kati ya anga ambazo zinapatikana duniani na anga ambazo zinapatikana juu ya dunia. Baada ya kufahamu hayo, basi nikupe siri nzito ambayo imefichwa na hakuna sehemu nyingine yoyote utakayoipata siri hii itakayohusiana na mwisho wa dunia jinsi itakavyokuwa na kama ni kweli kutakuwa na mwisho wa dunia. Kulingana na tabiri za vitabu vya dini, mwisho wa dunia utakapotimia, mbingu zitafunguka, jua litashushwa hadi kima cha chini, na maziwa pamoja na bahari vitajazwa moto uwakao. Ndipo watenda dhambi tutarushwa humo, maji ya bahari pamoja na maziwa yatajazwa moto na kuwaka moto mkali ambao utakuwa ukiwatesa watu wote wale wenye dhambi. Pia tukazidi kufuatilia kiundani na tukapata faraja kwamba inabidi tuweke imani kuwa mwisho wa dunia hautoweza kupingana na tabiri zilizo katika vitabu vya dini, kwamba mwisho wa dunia haiwezi kuwa kesho au leo, kwa kuwa maandiko ya Mungu hayageuki wala hayabadiliki.
Pia mwisho huo wa dunia mpaka utimie, lazima mambo haya yafuatayo yatokee kwanza, ndipo mwisho wa dunia ufate, kwani maandiko siku zote huwa hayabadiliki, yanabaki kuwa vile vile. Fahamu ya kuwa mwisho wa dunia utakapofika, mimi na wewe hatutakuwepo, kwani ukifuatilia vizuri katika vitabu vya dini vinatabiri vita kuu ambayo nchi ya Israel itapigana na nchi ya Palestina, na vita hiyo kuu itakuwa ni vita ya mwisho kwa ajili ya kumaliza mgogoro ambao unaendelea mpaka leo hii kati ya Israel pamoja na Palestina kuendelea na mapambano bila ya maelewano, huku vita hiyo kuu ikihisiwa ni vita kuu ya tatu ambayo itakuja kutokea hapo baadaye, kwani wakati vita hizi zinapigana kati ya Palestine pamoja na Israeli, ili Mungu aweze kuonyesha ukuu wake wapigania taifa lake teule la Israeli, sisi wengine ama tunasema mataifa mengine lazima yatakuwa yamekwisha nyakuliwa. Hivyo kati yangu mimi na wewe hatutoshuhudia kabisa vita hiyo, kwani tutanyakuliwa ili kupisha vita hiyo ya kimungu iweze kupiganwa hapa duniani ili kumaliza mgogoro huu wa Palestine pamoja na Israeli. Pia vitabu vya dini vinaendelea kusisitiza kwamba Mungu ndiye atakayekuwa muamuzi wa mwisho baada ya vita hii kumalizika ili kutoa haki, kwani kitu ambacho wanapiganiana kati ya Palestine pamoja na Israeli ni kitu kidogo sana ambacho kinawafanya ndugu hao wawili washindwe kuelewana kabisa, kwani Palestine anadai ya kwamba ardhi ambayo imekaliwa na Wanaisraeli ni ya kwake. Hivyo Mpalestine anapingana moja kwa moja na maandiko matakatifu kwa sababu Wanaisraeli wamekaa katika ardhi ambayo imebarikiwa, lakini pia wao ni taifa teule la Mungu, ambapo katika vitabu vya dini vinasisitiza ya kwamba Mungu atawapigania nyakati zote ili kuwalinda. Hivyo taifa teule la Mungu la Israel ndiyo taifa pekee ambalo litaweza kubakia ili kumshuhudia Mungu akifanya makuu, lakini mataifa mengine hatutakuwepo kwa sababu siyo mataifa teule katika ukamilifu wa dahari. Hivyo ili mataifa haya ya Israel pamoja na Palestine waweze kumaliza vita yao hii, ni lazima sisi wengine tutanyakuliwa ili kupisha mapambano hayo, kwani haitakuwa ni vita ya kawaida, itakuwa ni vita ya kimungu na si ya kibinadamu. Hivyo ili tusije tukaleta kiherehere katika vita hiyo, basi tutanyakuliwa na kupisha uwanja wa dunia utumike kama sehemu ya mapambano. Pia fahamu ya kwamba vita kati ya Palestine pamoja na Israel, hata mataifa makubwa yaingilie vipi, vita hivyo havitoweza kuisha, kwani bado maandiko hayajaweza kutimia, kwani zipo tayari tabiri maalum ambazo vitabu hivi vya dini zimekwisha kuandika kuhusu mgogoro huu wa Israel pamoja na Palestine kuja kuisha. Ndo maana mataifa mengi yanaogopa kumuunga mkono moja kwa moja Palestine kwa sababu faili teule la Israel wana kibali kutoka kwa Mungu, kwani Mungu hujithibitisha kupitia maandiko yaliyoko katika Biblia wakati wa vita hivi vikiendelea vya Palestine pamoja na Israel, kwamba hata iweje pindi Mpalestini atakavyomuua askari mmoja wa jeshi la Israel, basi upande wake ni lazima damu ya Muisraeli ambayo imemwagika ya mtu mmoja itaondoka na kundi la watu si chini ya 100. Hivyo mtu mmoja wa kabila hili la Israeli analipwa kwa watu 100 upande wa taifa lolote lile ambapo watajaribu kufanya mashambulizi dhidi ya Israeli ili kumpinga. Hivyo hakuna taifa lolote ambalo litakubali kumsapoti Mpalestini moja kwa moja ili akapingane na Israeli, Kwa sababu itakuwa ni hasara kubwa mno kupambana na mtu ambaye ana mbinu zote za kivita, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kiteknolojia. Kama ulikuwa ufahamu ya kwamba taifa la Israeli ndilo taifa kuu ambalo ndilo kitovu cha dunia na pia ni saa ya Mungu, ambapo Mungu anajidhihirisha kupitia wao kadri ya muda unavyokwenda. Na cha ajabu ni kwamba taifa lolote litakalojaribu kuingilia mgogoro wa Israeli pamoja na Palestine, ni lazima taifa hilo litajikumba katika vita na mataifa mengine, na si kwamba taifa hilo linakuwa labda liko upande wa Israeli au upande wa Palestine, bali wanapotaka kujaribu kusuluhisha mgogoro huo, basi taifa hilo ambalo lina lengo la kusuluhisha mgogoro huo kabla ya maandiko kutimia, lazima litajikuta likipambana vikali na mataifa mengine makubwa ambayo yenyewe yanakuwa yamekaa kimya, huku mgogoro huo ukiendelea kupamba moto siku hadi siku. Si kwamba hawayaoni hayo, lakini inabidi kutuliza kichwa na akili pindi unapokwenda kujiunga na upande ambao utakuja kuhitaji msaada baadaye. Haya sasa, Palestine imetawaliwa na kabila nyingi sana za Kiarabu, na pindi utakapojaribu kumpiga Mpalestini, basi utambue katika soko la mafuta, yawe ni mafuta ya taa, mafuta ya magari, yani soko la mafuta, utaweza kushushwa mara moja, kwa sababu asilimia kubwa ya visima vya mafuta, malighafi kubwa ya mafuta inashikiliwa na dola ya Waarabu. Hivyo utakavyosema ukajiunge na Muisraeli ili umpige Palestine ambapo kuna makabila mengi ya Kiarabu, basi utambue umejifunga kibiashara, hasa biashara ya mafuta, na ndo biashara ambayo mataifa mengi hapa duniani tegemea kupata mapato yao makubwa kupitia biashara ya mafuta. Na vipi kwa taifa lolote likaenda kujiunga na upande wa Palestine kumpiga Muisraeli, itakuweje? Tambua ya kwamba asilimia 97 ya teknolojia ambayo ipo hapa duniani, chanzo kikubwa ni Waisraeli. Waisraeli wamepewa upeo mkubwa na wa ajabu sana ambao mataifa mengine hayakuweza kupewa. Hivyo utakavyokuja kumpinga Muisraeli, basi ina maana unaharibu system nzima ya mfumo wa ulinzi, lakini pia na teknolojia ambayo inaiendesha dunia. Muisraeli ameshikilia zaidi ya asilimia 98 ya teknolojia ambayo kila leo inavumbuliwa hapa duniani. Hivyo sio rahisi kujiunga na upande wowote, kwani kila upande unakuwa na manufaa. Ndio maana mataifa makubwa yanashindwa kuchagua namna ya kusuluhisha vita hii ya Palestine pamoja na Israel, lakini kinachobaki ni kukaa kimya tu, tofauti na ingekuwa nchi nyingine. Mfano mzuri uliweza kuona kwa Libya kipindi ambacho Muammar Gaddafi alipokuwa anakataa mafuta yasiweze kuuzwa, basi kilichotokea ilileta mtafaruko katika historia ya nchi ya Libya. Kutokana na maslahi hayo ambayo mataifa makubwa yanaangalia, ndiyo maana inakuwa ni vigumu sana kusuluhisha vita ambayo inaendelea kati ya Palestine pamoja na Israel. Na hauwezi amini ya kwamba Israel ni taifa dogo na lenye watu wachache sana, lakini ni taifa ambalo linajitosheleza kiulinzi. Pia ni taifa ambalo ukijaribu kulipiga ni sawasawa na unakwenda kujipiga mwenyewe, ni sawasawa na unaenda kupigana na sura ya Mungu, na hakuna mwanadamu ambaye ataweza kupona pindi anapokwenda kupigana na sura ya Mungu moja kwa moja. Na utambue ya kwamba pindi Mwisraeli au taifa hili la Israeli litakapokosa amani au kukiwa na vita, basi utambue ya kwamba yanakuwa ni machafuko ya dunia nzima. Ndio maana hata katika vitabu vya dini vinaendelea kusisitiza kuiombea Israeli, kwa sababu Israeli ndiyo nchi teule ambayo imeshikilia amani ya ulimwengu mzima, kwani asilimia kubwa ya teknolojia unayoiona inayotumika katika majeshi, vifaa pamoja na vitu mbalimbali vimetokana na wao. Hivyo Ukijaribu kwenda kumpiga Mwisraeli ni sawasawa na umekwenda kuharibu mitambo yako ambayo utakuwa unaitumia katika ulinzi na mambo mengi ambayo Mwisraeli ameshiriki katika kuiendeleza sayansi ya dunia hii. Nimekupa haya machache, nia na lengo ilikuwa ufahamu. Je, ni kweli mwisho wa dunia utakuwa na taswira ipi? Taswira ipo kinamna hiyo. Kama uamini, soma sana Biblia yako, utaweza kukutana na tafsiri ya mambo yote haya yakiwa yameelezwa kiundani zaidi. Asante sana na bye bye.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?